Maji ni uhai, na katika kaunti ya Nyeri, maji katika mito imepungua sana, hayatiririki kamwe. Huu ni mto Thegu au mabaki ya mto huo, ni mawe tu.
2 years ago, 2 to 3 years ago, the river, as you can see the banks, it was full. But now it's not a river, now it's a stream.
Hata ng'ombe ilikuwa inateremshwa na hii mto wakati wamejaa, na iko miaka mingi sana bila kujaa kama vile ilikuwa najaa wakati hiyo. Hata ndovu hawezi wakapita. Sasa wanapitia kila mahali wanataka.
Mambo sasa yamebadilika na tunauvuka mto huo tukitembea bila wasiwasi wowote. Ni mojawapo ya mito katika kaunti hii ambayo imekauka. Huu hapa ni mto Tana, ukiwa ni tofauti sana na miaka iliyopita ambapo kuta hizi ziliwekwa kudhibiti mkondo wa maji. Taswira ni ile ile katika mto Gakuno. Nao wakazi hapa inabidi wanywe maji machafu ya kidimbwi hiki.
We depend on this for livestock to come and take and also for people.
Kununua hatawezekana, hapo iko nguvu sana.
In Mount Kenya forest alone, about 26 lorries carrying tree logs, they are coming out of that forest.
This river has got about 48 intakes upstream.
Serikali ya kaunti ya Nyeri ikidai kwamba imetenga milioni 40 kukabiliana na hali hiyo.
That we could have common water intakes at points where we have constructed water storage facilities like the dams or reservoirs.
And working now with the Department of Water is ensuring we have reservoirs up there so that the abstraction is not directly from the rivers, so you save the rivers and also irrigate the
Wengi sasa wanahofia siku za usoni.
Why do we want to leave it a desert?
Kwa sababu ya kubadilika kwa anga, binadamu na mifugo wanalazimika kunywa maji haya. Na kama suluhu haitapatikana haraka, shida haitakuwa ni kiu tu, mbali afya pia. Nikiripotia Citizen nikiwa kaunti ya Nyeri, niite Martin Munene.